Nanilii nitafute cha kufanya nije tu Dar. Unaona, kwa sababu nimeanza kufuatilia sana hapa katikati.
Huko ulipokuwa unahangaika ulikuwa unatibu nini?
Ni huu ugonjwa wananiambia tuma hela tukutumie dawa, natumia dawa, napima hamna kitu. Na hawana cha, yaani hivyo.
Hawana cha nini?
Hawana sasa cha kujitea baada ya kutokea hivyo, imekuwaje? Ngoja nakutafuta. Inapita. Kwa ni kama utapeli fulani. Kwa sababu nilipaniki sana.
Kwa nini utapeli? Mm?
Nilipaniki sana baada ya kupata hii taarifa niko hivi. Alafu kuna mtu ameshaniambia hivyo na hajui chochote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa napambana kutumia nguvu nyingi sana niwe sawa.
Mm.
Kwa hiyo nikapaniki yote naangukia kwenye mikono ya watu ambao sio sahihi.
Mtu sahihi anakuwaje na mtu sio sahihi anakuwaje?
Mtu kwanza wale watu sikuwahi kuona kithibitisho chochote kwamba labda mtu amepima anafanyaje hivi.
Mm.
Sasa kuja nikutana na wewe nikasema Mungu wangu kwa nini?
Mm. Mm.
Kwa sababu wewe naona nakufuatilia live sana hata juzi hiyo wakati nakutafuta ile nimekutumia WhatsApp kipimo, nimeingia live nipo mpaka umetoka nikakupigia hivyo, lakini unanionyesha kabisa kwamba huyu alikuwa ametoka hapa akafika hapa, lakini kwa sijaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikajua. Kwa hiyo maana nikafunga safari nikaja Dar, najua kabisa hapa napona. Sababu naona kabisa vithibitisho kwenye mtandao vinapokuwa mtu ameanza akapona.
Mm. Lakini ujaribu kuwauliza tutumie njia gani ili tuweze kupata mafanikio. Wao kwa hukumu tu kuwa ni matapeli. Kwa nini kuwapa nafasi?
Jaribu mara nyingi na sasa
Dawa ya Mbeya umetumia mara ngapi?
kwa sababu kutokana na muda alionipa akaniambia tumia wiki mbili, baada ya wiki mbili utakuwa sawa.
Mm. Mm.
Kwa nini nikatii? Kwanza akaniambia wiki moja pima utakuwa labda imepungua, ikawa haijapungua, nikakazana.
Mm. Mm.
Sasa muda ulivyoisha ananiambia nikamrudia.
Mm. Mm.
Akawa hana majibu mazuri ya kunipa, akaanza kutopokea simu.
Mm.
Sasa sikuwa na namba, naambia ni mbali. Sema nimfuate na hana suluhisho la kunipa. Nikaona niachane naye.
Dozi ulinunua shilingi ngapi?
Ya kule Mbeya 600,000 ya nauli.
Mm.
Na kama mpaka nimeyumba na nyumbani hawajui kinachoendelea kwenye mtaji wangu. Maana naishi nyumbani bado.
Mm. Mm. Dar es Salaam nayo inakuchaji shilingi ngapi?
130,000 dozi ya kwanza, dozi ya pili 160,000, 10,000, 170,000.
Mm.
Maana hii dozi ya kwanza nilipotumia haikunisaidia, akaniambia itakuwa wewe dozi yako ni vikali sana, sina na mimi nikahisi labda sijui, maana grupu langu la damu ni O positive.
Mm.
Nikamwambia nikatuma tena hiyo 170,000, niambia hii yenyewe ni ya mizizi, kwa hiyo bei yake iko juu kidogo.
Mm.
Nikatuma hivyo yani.
Mm. Mm. Dar es Salaam sehemu gani yupo?
Nikiingia kwenye mtandao nitaona anajiita nani, sio kwa sehemu gani?
Maalim. Kwa hiyo wewe huamini Maalim.
Sasa kama mtu hajananilia, nimeshapambana sasa kumtafuta sana kwamba tufanyaje, mbona mimi sioni?
Mm.
Ananiambia subiri kwanza nitakupigia, hanipigia, nampigia tena, yani hivyo.
Mm. Mm. Umwandikie message.
Namtumia na kipimo WhatsApp, naambia mbona hivi?
Mm.
Ananiambia subiri nitakutafuta tuone tunafanyaje.
Umekuja kukaa Dar es Salaam siku ngapi?
Kwa kweli nimejitoa.
Mm. Mm.
Yaani nimejitoa tu na imani yangu inaniambia kwa Dr. Msigwa nitapona. Kwa hiyo sijajua nakaa siku ngapi wala nini. Mimi nimekuja tu.
Sasa umekuja unakaa hoteli siku ngapi au unakaa una ndugu yako hapo?
Kuna mama mdogo yupo.
Yuko sehemu gani?
Yuko Tabata Darajani.
Mm. Okay.
Kwa nini ndio hata hapa nakuja niambia kuna sehemu nataka nitoke, nikamwambia nipe tu kama siku mbili tatu. Kuna kitu nafanya. Kwa hiyo nimemwambia tu hivyo.
Mm. Saizi saa 10:29. Hebu kuna mtu anaitwa Regina hapo, nitie nombe kama anaweza akakusaidia.
Sawa. Mara ngapi?
Muombe tu mtoto wa Regina anaweza akakuelewa.
Sawa.